Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Siku mbili pekee baada ya kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed kutangaza kuwa huenda serikali ikaanzisha operesheni mpya ya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na wanamgambo wa kundi la Sabaot Land Defence Force SDLF wilayani Mlima Elgon, maafa yametokea usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya watu watano wa familia moja kuuawa katika kile ambacho serikali imesema ni mzozo wa ardhi. Na sasa tunaungana na Robert Wanyonyi kwa njia ya simu ili aweze kutujuza zaidi kuhusiana na mashambulizi hayo. Robert, iwapo unanipata, tueleze ni yapi ambayo yamejiri katika eneo hilo la Mlima Elgon.
Kilobi ukiwa Nairobi. Ni kwamba usiku wa kuamkia leo kuna kundi la watu ambalo linakisiwa kuingia katika eneo la Kapsika ambalo ni eneo lililo hatua chache kutoka mji wa Cheptais na kuvamia familia moja ambapo waliwaua baba na watoto wake wanne, huku likisemekana kwamba hilo lilikuwa shambulizi la kuvizia ambalo linatokana na mzozo wa ardhi. Lakini kutokana na mahojiano yetu na wananchi katika eneo hilo ni kwamba wanasema ni visa ambavyo vilikuwa vimekithiri katika eneo hilo, vikiwa vinaendelea kwa muda, na wanakisia kwamba huenda hao ni wale wanachama wa kundi hilo la SLDF ambao huenda wamechipuka tena.
Naam, Robert, je, wakazi wa eneo hilo basi wameanza kuhama ama wapo na serikali imechukua hatua?
Wakazi ambao tumeongea nao wameonyesha hali ya wasiwasi, maanake wanasema kwamba hata ukiangalia jinsi ambavyo vyombo vya usalama wameitikia shambulizi hilo ni kwamba walichelewa kufika na wakapata kama tayari watu walikuwa wameshauawa huku wengine wakiwa wamejeruhiwa. Na wale ambao tumeongea nao wamesema kwamba hilo peke yake, maafisa wa usalama kufika katika eneo hilo baada ya tukio halimaanishi kwamba wako salama, na hivi sasa wengi wao wanaelezea kwamba wanatafuta makazi mengine ya kujisitiri, haswa baada ya wengi tena kushinda katika sehemu za msituni wakati waliposikia kwamba uvamizi umetokea katika familia moja katika eneo la Kipsika.
Naam, asante sana Robert Wanyonyi. Mtazamaji, ni taarifa ambayo Robert anafuatilia, na katika taarifa zetu za habari ambazo tutafuatia ataweza kutuletea taarifa hiyo kwa ukamilifu. Na hatimaye baada ya lalama za umma na kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko kuagiza kufunguliwa mashtaka kwa aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa, amekamatwa hii leo. Aladwa ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kamukunji hii leo, na hii ni kabla ya kufikishwa katika kituo cha Kilimani na hatimaye makao makuu ya CID. Kupitia wakili wake Harun Dubi, wamelalamikia jinsi mteja wake amehangaishwa, akisema kuwa kukamatwa kwake sasa kumechukua mkondo tofauti ambao ni wa kisiasa.
When we asked for bail, the police have a right and a discretion to give bail, and indeed the law says that he's entitled, any suspect is entitled to bail, and the police can give. They referred us to the director. But as we tried to walk to the director's office, we found that they had whisked Aladwa out and spirited him out of here. We do not know for sure, but I suspect that he may be at Kamukunji police station. However, I don't know what they intend, but obviously we are speeding very fast. We are fast-tracked on the route back to where we were, where Kenya was in 1990 and late 80s, because the manner they have treated Aladwa today and his lawyers is reminiscent of how the likes of Koigi Wamwere, the likes of James Orengo, the likes of Jaramogi Oginga Odinga were treated, where people were arrested from one end and taken around police stations across the country to be charged in another station that was not the station of arrest or even the station investigating the matter. It is strange that the OCPD of Kilimani would follow us to the headquarters, yet as the OCPD is not the one in charge of criminal investigations. The person in charge of criminal investigations is the The DCIO or the CCIO. Therefore, we see that this is politics pure, 101, politics 101 that is at play here.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye suala la kukamatwa kwa Aladwa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi bungeni Ndung'u Githinji amesema kuwa tume ya uwiano na maridhiano ya NCIC inastahili kuhakikisha kuwa wanaotoa semi za uchochezi wanaadhibiwa vikali. Githinji aliyekuwa akizungumza katika kanisa la Kangaita PCEA katika eneo bunge lake la Tetu amepongeza kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa na kusema itakuwa ni funzo kwa wengine ambao wanatoa semi za uchochezi.
The NCIC and Francis Ole Kaparo, I'm aware that he's investigating, and they must act with speed to ensure that even those who attended the rally and those who are celebrating and clapping happily, supporting that kind of nonsense being said, and those who are sharing a podium, they too must also be investigated, because they were supporting and lending credence to those words that were uttered by Aladwa. So we should have a zero tolerance approach, and Honorable Kaparo must have a zero tolerance approach to anybody who is inciting the public and inciting ethnic animosity and hatred and indeed violence.
Na katika michezo, ligi ya daraja la pili humu nchini almaarufu FKF Premier League kwa muda kutokana na kutoelewana kuhusu mambo kadhaa. Viongozi na washiriki wa ligi hiyo walikutana hapo jana na kuafikia uamuzi huo, wakilalamikia hatua ya kuongezwa alama kwa Shabana na Kakamega Homeboyz na kamati ya FKF ambayo ilisimamia ligi kuu ama inasimamia ligi kuu na mashindano NLCC. Na mtazamaji, tunafikia hapo kikomo kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mtazamaji, ungana nami kwenye KTN News tuendelee na taarifa za leo mashinani. Jina langu ni Mary Kilobi.